Kuzungumza kati ya mwenyekiti Mbowe na serikali. Na mimi nawaambieni Watanzania, tunazungumza na serikali ya CCM, sio kwamba ili tuwe pale, ili tupate utulivu wa kushughulikia serikali ya CCM na CCM. Na utulivu sasa tunao na tunawashughulikia kweli kweli. Kila sehemu tumeenda tunawanyorosha, na hapa tumekuja kuwanyorosha. Kazi yangu kwa sasa Wenje ni kuhakikisha tunarudisha Nyamagana kule juu ilipokuwepo, na tutaipeleka tena. Tunataka ile Nyamagana ambayo kipindi kile tukienda Sahara tukitoa tamko hakuna machinga anayeguswa. Sawa? Leo mimi Wenje nilipokuwa mbunge hapa mnajua bwana. Na mimi nilikuwa mbunge hapa na mkurugenzi hapa alikuwa anaitwa Kabwe. Mimi nilikuwa nikisema kitu hawezi kufanya ngwi, kwa sababu nilikuwa na wananchi wako nyuma yangu. Sawa sawa? Kwa hiyo tunataka turudi huko, ile Nyamagana ile ambayo tulikuwa tunaweza tukafanya maamuzi sisi wenyewe. Sio leo watu, mimi nimeenda pale nimekuta watu wamerundikwa mle ndani, wako dampo. Dampo mnafanya nini? Tutengenezeni hili jimbo, tunawarudisha kule mlikotoka. Sawa? Kwani nini? We are here, tumerudi hapa. Kwa hiyo acheni uoga bwana. Tunataka turudi kule Nyamagana yenye haki, ambayo machinga anaheshimika, ambayo mama ntilie anaheshimika, ambayo hata bodaboda anaheshimika. Tunahitaji turudi huko tulikotoka. Sio hii Nyamagana hii ambayo nimekuta imepoa poa. Inabidi tuisuke upya, tushikamane. Nisaidieni kufikisha hizi taarifa kwa IGP Wambura. Kuna mtu ameuawa kwenye kituo cha polisi kabisa, mtu amekamatwa. Hivi leo nchi hii leo watu kufa kwenye vituo vya polisi, kitu kinachotaka kuzoeleka Tanzania, kwamba mtu amekamatwa alafu anakufa kwenye kituo cha polisi. Mara mwingine unaambiwa eti amejinyonga, amejinyonga kwa kutumia kamba ya viatu, wakati mtu amekamatwa yuko na yeboyebo. Alafu taarifa inatoka tu kwamba yeye amejinyonga kwa kamba ya viatu na amekutwa amepiga tu magoti na amevaa yeboyebo. Sasa huko Mganza inasemekana polisi wameua mtu. Baada ya kuua mtu alafu wakaenda wakasema kwamba huyu mtu amefanyaje kwenye mazishi, wakaleta story tofauti kwamba alikuwa na tatizo la kifua. Wananchi wakakasirika, wakaandamana mpaka kwenye kituo cha polisi, wakachoma. Mimi kama mwenyekiti wa kanda, na nitapata fursa pia ya kuongea na IGP Wambura kwenye simu. Huu ni uonevu, na ndio maana tunahitaji katiba mpya ili iweke misingi imara ya haki za binadamu katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu mwanadamu hapa Tanzania mtu anauawa kama inzi. Mkiona juzi kipindi fulani hapa kule Uingereza, yule jamaa anaitwa yule alikuwa anachezea Tottenham akapiga teke paka teke, Zuma alionekana kwenye video amepiga tu paka teke London, alisimamishwa mpaka kucheza mpira, amepiga tu paka teke. Sisi huku hata mtu akionekana kwenye video amepiga mke wake na rungu, rungu inapita tu ni sawa, rungu kabisa, umempiga mama inapita tu ni sawa. Huku wazungu paka ukipiga teke unakamatwa, paka tu. So sisi tusiwe taifa ambalo tutaruhusu watu wetu wauawe kama wanyama. Na IGP Wambura, naomba usikie, muintervene wale watu wapewe dhamana. Kama kuna kesi zipelekwe mahakamani, sisi tuna mawakili tutapeleka, zitasikilizwa, na nitampigia simu. Hii sio sawa. Hata wangekuwa watu wa CCM, ukiwa mtu wa Chadema ukaona mtu wa CCM anaonewa ukakaa kimya, wewe unaenda kinyume na misingi ya haki ya Mungu. No. Mimi huwezi kuonea mtu wa CCM eti mimi mbele yangu unamuonea tu kwa sababu ni wa CCM na mimi nipo. No. Ni mwanadamu. Hivi vyama vya siasa vinatugawa watu kwenye fikra, lakini sisi ni ndugu. Kwa huwezi ukamuonea tu mtu mbele ukiwa mtu wa Chadema. Ndio maana sisi tunasema no hate, no fear. Linda kila mmoja, awe CCM awe CUF, sisi ni ndugu. Hivi vyama vya siasa si adui, ni mtazamo tu, tunatofautiana kwenye fikra. Na mtu wa CCM ukiona mtu wa Chadema anaonewa, Usiruhusu aonewe. Sisi wote ni Watanzania. Let's protect each other. Let's be brothers keepers. Tulindane, tusioneane, tujenge taifa la umoja. Na ndio maana tulimwambia Mbowe, hata kama watu wa CCM na serikali yao wametuumiza kiasi gani, tunakuruhusu. Sisi Chadema tunasema no hate, no fear. Kazungumze ili haya ujinga uliotokea huko nyuma ukome, usirudiwe tena. Na tukamwambia kazungumze ili tupate utulivu wa kushughulikia serikali ya Samia na Chama cha Mapinduzi. Na ndio hii kazi inafanya hapa Wenje leo, tunawashughulikia. Kwa hiyo msiogope na msidhani kwamba eti sisi sasa kwa sababu tunazungumza na serikali ya Samia kwamba eti sisi tutakuja hapa kumuunya maneno. Hakuna mtu atakayetupangia tunachosema kwenye mikutano. Tunakuja hapa kusema yale ambayo tunataka serikali ibadilishe kuboresha maisha ya Tanzania.